إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فعن عقبة بن عامر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من علق تميمة فقد أشرك. رواه أحمد. عباد الله، Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atoa tahadhari kutokamana na shirk. Na watu wengi leo Allah subhanahu wa ta'ala akawaonja na mtihani huu, wakadhania kuwa ni jambo dogo, jambo sahali, lakini kumbe ni namna au ni aina ya shirk. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, man allaqa tamimatan faqad ashraka, yule mwenye kuangika irizi ajue kuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, na shirk madhara yake ni makubwa mno mbele ya Allah jalla wa ala. Yatosheleza aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Innahu man yushrik billah, wa hakika yule anamshirikisha Allah jalla wa ala, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, kwani Allah jalla wa ala atamharamishia pepo juu yake, wa ma'wahu an-nar, na makazi yake, sehemu yake itakuwa katika moto wa jahannam, wal iyad billah. Wama lidh-dhalimin min ansar, na wenye kudhulumu hawana wa kuwanusuru kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, tufahamu uovu wa kuangika irizi, ima ni katika majumba au katika mili au katika vipando, kwa kudai au kutarajia hifadhi kutokamana na irizi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika, na yeye Allah jalla wa ala ndiye mwenye kuhifadhi waja wake. Ayuha nnasu ibadallah, yoyote ambaye kwamba atafanya shiriki kama hii akaangika irizi katika nyumba yake, amejivua katika mila ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Yaqulu jalla wa ala, waman yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsah, na yoyote yule ambaye kwamba atakayejitenga na mila ya Ibrahim, illa man safiha nafsah, isipokuwa mtu kama huyu aitia nafsi yake katika upumbavu. Ibadallah, Dhambi ya shirki Allah subhanahu wa ta'ala ameikemea mno, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatahadharisha mpaka kufikia Allah subhanahu wa ta'ala kuwakataza manabii na Waislamu wote kiujumla kuwatakia maghfira wale waliokufa katika shirki. Ibadallah, yaqulu jalla wa ala: ma kana lin-nabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Allah subhanahu wa ta'ala atoa tahadhari na kukataza kwa Waislamu kuombea maghfira wale ambao kwamba wamekufa katika shirki. Ma kana lilnabii, haimpasi nabii, walladhina amanu, na wale ambao kwamba wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, an yastaghfiru lilmushrikin, kuwatakia msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, ijapokuwa ni jamaa zao, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kubainikiwa kuwa hao ni watu wa motoni. Ibadallah, nani ambaye kwamba anapinga kuwa washirikina ni watu wa motoni? Ibadallah, na tayari Allah jalla wa ala katangaza wazi na kusema kuwa innal ladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyah. Innal ladhina kafaru, kwa hakika wale waliomkufuru Allah jalla wa ala, min ahli alkitab, miongoni mwa watu wa kitabu, na wale waliomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, fi nari jahannam, wataingia katika moto wa jahannam, wal iyad billah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema khalidina fiha, wataishi humo milele. Na Allah jalla wa ala akawapa sifa mbaya na kuwaita kuwa hao ndio viumbe waovu kabisa, ulaika hum sharrul bariya. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, yasikitisha leo baadhi ya Waislamu wakamdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhana mbaya kuwa hawezi kuwahifadhi, wakaangika irizi katika majumba yao, bali watoto wakizaliwa leo hii wanafungwa irizi katika shingo zao, katika viuno vyao, ili wahifadhike kutokamana na shari za majini ama hasad na ain. Lakini wakasahau kuwa mtoto huyu alikuwa katika tumbo la mama yake, Allah subhanahu wa ta'ala akamhifadhi mpaka akazaliwa. Baada ya kuzaliwa Muislam ama mwanadamu kama huyu
Kamdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhana mbaya. Fama dhannukum birabbil alamin, mwamdhania vipi Mola wenu mlezi wa viumbe vyote? Fama dhannukum birabbil alamin, mwamdhaniaje Allah subhanahu wa ta'ala mlezi wa viumbe vyote? Ayuha nnasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika wala hana mfano wala hana somu. Wale ambao kwamba wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuangika irizi katika majumba yao, wafahamu kuwa wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Uffil lakum
walima ta'buduna min duni llah afala ta'qilun. Uffil lakum, aibu ni yenu. Walima ta'buduna min duni llah, na kwa wale ambao kwamba mwaabudu pasi na Allah jalla wa ala, afala ta'qilun, hivi hamtii akili? Ibadallah, ibada ya tawakkul yampasa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hafai kutegemewa asiyekuwa Allah jalla wa ala. Na yule ambaye kwamba atamtegemea asiyekuwa Allah jalla wa ala, ajue kuwa Amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Faya ayuha an-nasu ibadallah, ikiwa tumeona kuwa kutaka hifadhi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia njia ya kuangika irizi katika majumba ni shirki, lakini wengi katika watu leo wana msemo wao na kusema kuwa jisaidie na Allah atakusaidia. Kwa hakika hatukatai wala sheria yetu ya Kiislamu haikatai kuchukua asbabu za kisheria ili Allah subhanahu wa ta'ala kuhifadhi kutokamana na shari za majini na watu na ain na hasad. Lakini msemo huu watu wasifahamu ukawatumbukiza wengi katika giza la shirki, ibadallah. Na wamche Allah subhanahu wa ta'ala wanaotumia msemo huu
kwa malengo ya kupoteza Waislamu. Wamche Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliishi katika huu ulimwengu na masahaba radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in wakaishi katika huu ulimwengu. Hakuna hata mmoja wao aliyethubutu kuchukua irizi kuiangia katika nyumba yake au katika kipando chake au katika watoto wake katika miili yao kwa malengo ya kutaka hifadhi kwa Allah, kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafahamu kuwa
kwa njia hii itakuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuonya na jambo kama hili, bila shaka ipo njia ambayo kwamba ametuelekeza, njia sahihi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiridhia. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la taj'alu buyutakum maqabir inna ash-shaytana yanfiru fil bayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqarah, rawahu Muslim. Inna ash-shaytana yanfiru min al-bayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqarah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema la taj'alu buyutakum maqabir, msijalie majumba yenu kuwa kama makaburi, kwa sababu inna shaitana, kwa hakika ya shaitan, yanfiru min albayti, anakimbia katika nyumba ambayo kwamba tuqra'u fihi suratul Baqara, yasomwa ndani yake suratul Baqara. Ibadallah, hii ndiyo njia ambayo kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza kuifuata, kuwa kama ni sababu na Allah subhanahu wa ta'ala atatuhifadhi kutokamana na ain na hasad na shari za majini na mashaitan. Tuisome suratul Baqara ibadallah. Na hii suratul Baqara Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameisifia kwa sifa kemkem, bali akasema kuwa wachawi hawaiwezi suratul Baqara. Ana Abdullah bin Buraida an abihi qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ta'allamu al-Baqara fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasra wala yastati'uha al-batala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema ta'allamu al-Baqara, jifunzeni na muisome suratul Baqara, fa inna akhdhaha baraka, kwani kushikamana suratul Baqara ni baraka katika majumba yetu ndugu zangu Islam na katika maisha yetu. Watarkaha hasra, kuiacha hii suratul Baqara ni hasara katika maisha yetu ibadallah. Wala yastati'uha al-batala ay hum as-sahara, wala hawaiwezi wachawi suratul Baqara ibadallah. Ndugu zangu Waislamu, Lakini pia tujipinde, tufanye bidii kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika majumba yetu, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema kuwa nyumba ambayo kwamba yatajwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake na ile ambayo kwamba haitajwi Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake ni mfano aliye hai na maiti. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل البيت الذي يذكر الله فيه والبيت الذي لا يذكر الله فيه مثل الحي والميت. رواه مسلم. Nyumba ambayo kwamba atajwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake na ile ambayo kwamba haitajwi Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake ni mfano wa hai na gofu au maiti. Ndugu yangu Muislam, watarajia nini ikiwa katika nyumba yako haumtaji Allah subhanahu wa ta'ala? Mashaitani wataingia katika nyumba yako wakusumbue, wakutie wasiwasi na uweze kutumbukia katika shirki, wal billah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizi ni baadhi ya njia ambazo kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufunza tuzifanye katika majumba yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atatuhifadhi kutokamana na shari ya majini na watu. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.